Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Asubuhi njema kabisa, asubuhi tulivu, siku ya Bwana, siku aliyoifanya Bwana, siku ya saba. Makerubi, nikiwa nimevuka milima na mabonde, kadhalika mito, hadi kusini nyanda za juu, na nikafika katika jimbo Katoliki la Mbeya. Yote haya yanakujia katika sifa na utukufu ya yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Waimbaji hapa nyuma yangu ni waimbaji wazuri sana wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka kanisa kuu la kihistoria. Nikisema kanisa kuu la kihistoria, ndipo makao makuu ya askofu kutoka kanisa hili lipo katikati ya jiji la Mbeya. Ni kanisa la Mtakatifu Anthony wa Padua. Waimbaji hata kushangilia. Haya, nderemo hizo zikivuma kama nilivyokutanabahisha ni kutoka kanisa kuu la kiaskofu, kanisa la jimbo Katoliki la Mbeya. Sifa zinavuma kwa mara ya kwanza, nikiwa nainjilisha kwa furaha kubwa, Yesu Kristo akiwa ndio kiongozi wa maisha yetu. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Joakim Kapembe. Kwa pamoja tupo jijini Mbeya tukitangaza habari za Yesu Kristo mfufuka. Waimbaji shangilieni. Kabla sija kuletea habari nyingi kabisa kuhusiana na kwaya hii, hivi sasa nawakaribisha na wimbo wao mzuri kabisa walioandaa asubuhi ya leo, upate kubarikiwa.
Haya mtazamaji, baada ya kutazama wimbo huo E Mungu Usinyamaze, hivi sasa tena wakaribisha waimbaji hawa waweze kukuimbia wimbo mwingine mzuri kabisa. Ni Jumapili ya kubarikiwa Makerubi, nikiwa nimepanda nyanda za juu kusini mwa Tanzania, tukiinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nikiwa katika jiji la Mbeya. Waimbaji si wengine ni kwaya Mtakatifu Anton wa Padua. Wimbo unafuata.
Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, e Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako. Dunia imejaa mali zako.
Hakika ni Jumapili ya kupendeza kabisa, ukiwa unanitazama kutoka Nairobi, Kenya, mji wa Kampala kule Uganda, na pengine popote TBC inapopatikana nchini Tanzania, niseme niko mbali kabisa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Festus Makerubi nikiwa nimetembelea jiji la Mbeya lilopo kama tulikutana nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ni mbali sana kwa wale wanaotazama kutoka Nairobi, Kenya, kutoka Kampala na sehemu zingine za dunia. Basi tunainjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukristo uliingia katika jiji la Mbeya mnamo mwaka wa 1899 ukiletwa na misionari wanaojulikana kwa jina la wamisionari wa Afrika, yani White Fathers. Kanisa hili lilijengwa mwaka 1954, ni moja ya makanisa ya kihistoria katika jiji la Mbeya, na waimbaji wanaokimbia sifa na utukufu wa Yesu Kristo wakisema waipeleka roho yako e Bwana, si wengine wanajulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Anton wa Padua. Shangilieni waimbaji, hakika inapendeza. Na hivi sasa namkaribisha mwenyekiti wa kwaya hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za hapa jijini Mbeya?
Ni njema kabisa kama unavyoziona. Kwa jina naitwa Tobias Malima. Kwa njia mojawapo ya kwanza kabisa tunayoifanya ni uinjilishaji kwa njia ya nyimbo, lakini pia tumeweza kuwashughulikia pia watoto yatima katika sehemu mbalimbali, kuwaona wagonjwa mahospitalini, majumbani, na pia kutoa misaada mbalimbali kwa kushirikiana na kanisa kadiri ya taratibu zilivyo.
Pengine mmeshatoa albamu ngapi mpaka hivi sasa?
Tuna albamu mbili za picha, lakini pia tuna albamu zingine kama 6 hivi ambazo sio za picha.
Uimbaji gani ambao hasa mnauzingatia wa kanisa
Tunafuata taratibu za kanisa na uimbaji tunaofuata ni ambao unatakiwa na kanisa. Kanisa Katoliki, nyimbo ambazo kwa kweli zinaendana na hali halisia ya kanisa Katoliki. Mbeya kuna madhehebu mengi sana, lakini kwaya zetu zimejitahidi kuhakikisha kwamba waumini wetu wanapata kile wanachokipata au wanachokihitaji kwenye ibada zetu za misa.
kama wainjilisti? Okay. Haya. Kama nyie mkiwa ni wainjilisti, pengine mmetembelea sehemu gani? Pengine hata kuvuka mipaka kwenda hapa kwenda Zambia si mbali na Malawi, pengine mshavuka kwenda kuinjilisha habari za Kristo.
Kwenda Zambia bado hatujaenda, lakini tumeinjilisha sehemu nyingi tu ndani ya nchi. Hapa hapa jimboni, nje ya jimbo letu, Iringa, Dar es Salaam, kote huko tumeshafika, na tuna matarajio mengi tu ya kwenda sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama mwezi wa Novemba tuna mpango wa kwenda katika jimbo la Mpanda.
Mungu awabariki sana. Tumshangilie mwalimu. Haya, mimi nakushukuru sana mwalimu, na nakutakia muweze kumtumikia Mungu hadi mwisho wa maisha yenu. Na kazi tutakayofanya huko juu mbinguni ni kumsifu daima.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, kama bado hujaamka, Makerubi nakuamsha asubuhi ya leo, nakwambia nipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania katika jiji la Mbeya. Hapa baridi ni kali kabisa. Si unaona nimeniga tai kuonyesha kwamba hapa hakuna joto, mambo ni mazuri kabisa. Tukiimba moja kwa moja na waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka Mbeya. Umesikika. Hakika inapendeza kabisa. Na hivi sasa unafuata wimbo mwingine mzuri kabisa, ni siku ya kubarikiwa. Nimekuletea waimbaji hawa, nimewasaka nikivuka milima na mabonde ili Bwana Yesu akubariki.
Hakika mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mtazamaji wa TBC1, mji wa Mbeya umepambwa kwa milima na mabonde mazuri yanayovutia. Ndio maana nikutangazia kuwa hata kama humwamini Yesu Kristo, yeye anasema zitazameni kazi zangu, na katika kazi zake basi wewe unapaswa kumwamini. Mbeya yapendeza, mji wenye kuvutia kabisa, wenye kiwanja cha ndege kizuri. Kutoka Dar es Salaam nimetumia kama saa moja tu kufika Mbeya hivi sasa. Hayo moja ni matunda ya kazi ya Mungu. Na vile vile hapa kuna vivutio vingi kabisa vya kupendeza ambavyo vinaitangaza kazi ya Mungu. Na mimi Makerubi nitakusifu Mungu hata milele, kwa maana wewe uliniumba na ukaniweka hai na nikafika jijini Mbeya na tukaimba na waimbaji wazuri kabisa kama hawa. Ni kwa neema zako wewe Mwenyezi wa mbinguni. Jamani, shangiliani! Yote yanakujia katika kutoka kanisa, waimbaji kutoka jiji la kihistoria la wapi? Haya haya.
Endelea na kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi tulivu kabisa. Ukiwa unanitazama kwa chati unasema Kerubi vipi pale, yuko wapi? Hapa ni jijini Mbeya. Nimetembelea nyanda za juu kusini mwa Tanzania, karibu na mpaka wa Zambia na Malawi. Niko mbali sana kwa leo mnaotazama kutoka Kenya, Nairobi, Mombasa, Kisumu mpaka Kericho kule Kampala, Uganda, pamoja na Bukoba huko Dar es Salaam. Mambo ni mazuri kabisa na tunabarikiwa asubuhi hii na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Kutoka wapi jamani? Mbeya. Mbeya mnatunyima nini hapa? Okay. Unasikia Mbeya kuna vitu vingi sana. Mtazamaji, ukifika Mbeya, mji wa Mbeya umepambwa na milima, mlima Mbeya, mlima Mbozi, mabonde na milima, na mabonde na milima. Hakika Mbeya inapendeza. Hapa ni baridi kali, ndio moja ya mji wenye baridi kuliko miji yote nchini Tanzania, na una vivutio vingi vya kihistoria. Unapotembelea utaona kanisa la ajabu kabisa lililojengwa mwaka wa 1954 na wamisionari wanaojulikana kwa jina la White Fathers ama wamisionari wa Afrika. Hao ndio walitoka wapi? Walitoka sehemu za Sumbawanga na wakafika Mbeya na wakaeneza dini ya Kristo, na hao wakampokea Kristo kama unavyoona. Jamani, shangilieni. Aha, hivi sasa nataka niongee na mtunzi na mpiga kinanda mashuhuri kutoka jiji la Mbeya. Mwalimu, karibu. Kapendeza kabisa tena yeye ndio alitunga ule wimbo Sala Yangu na Ipae. Mpiga picha wangu Joachim Kapembe akisikia wimbo roho yake utafikiri na paa mbinguni. Ukimwona anavyotabasamu hapo mtazamaji, basi tuendelee tu. Unaitwa nani mwalimu?
Ninaitwa Leonard Komba.
Leonard Komba, kwanza hongera sana kwa kutunga ule wimbo Sala Yangu na Ipae, maana dunia Afrika Mashariki, nchini Tanzania, wimbo huu ni wimbo vizuri sana, Sala Yangu na Upae.
Nashukuru Mungu sana.
Na watu ambao wanakutazama sasa hivi, waimbaji ama wanamuziki, wanafurahia kukuona live moja kwa moja kupitia TBC1. Tuelezee kwaya hii ulijiunga lini na kwaya hasa?
Kwaya hii nimejiunga mwaka 2001.
Ukitokea wapi?
Kitokea mkoani Ruvuma, Jimbo Katoliki la Mbinga, ni mzaliwa wa Ritui Manda, parokia Ritui. Ndio, tuko mpakani mwa Malawi na Tanzania.
Oh, vizuri sana. Kazi za uinjilishaji hasa roho ya kuanza kutunga uliipata lini?
Nilikuwa natamani sana kuimba tokea mwaka 2000 nikiwa form 4. Nikawa nababaisha hivyo, lakini nashukuru Mungu nilimpata mwalimu kwa sasa yuko pale Msimbazi Dar es Salaam, anaitwa Charles Mapunda. Alinisaidia sana kwa upande wa kinanda, kwa utunzi mwalimu Forogwe amenisaidia na nashukuru Mungu. Sala Yangu Ipae ni wimbo wangu wa kwanza. Namshukuru Mungu ulitoka basi na watu wananiombea kwa sala hiyo.
Ili uwe mtunzi ni vitu gani hasa unatakiwa uzingatie na nyimbo ziweze kubariki? Kwa mfano wimbo wako wa Sala Yangu na Ipae ni wimbo ambao umebariki kanisa Afrika Mashariki, hapa Tanzania unabariki sana unapoimbwa Sala Yangu na Ipae, mtu anazama katika sala.
Ili uwe mtunzi mzuri, cha kwanza kiukweli mziki ni shule. Kwa ukiwa na shule ya mziki nzuri, ukawa na maadili ya kanisa na ukaelewa nini kanisa linataka, basi namshukuru Mungu unaweza kutunga wimbo ambao unahitajika kwa watu. Unaweza kulazimisha mapambio lakini kwa siku mbili akaondoka. Na hiyo ni zaburi, ni ya kila siku watu inaimbwa, lakini nashukuru Mungu wengine wanatamani kuitengeneza na sasa una miaka 10 naweza kufanya jubilei ya miaka 10 kwa ajili ya wimbo. Nashukuru.
Hongera sana. Wimbo wako unapoimbwa unasema, maana unaonyesha kwamba huwezi kuchuja hivi karibuni, wala huwezi kuchuja hata miaka 100 ikipita, wimbo wako utabaki Sala Yangu na Ipae. Unafikiri kuna siri gani katika wimbo huo?
Nafikiri labda hisia sahihi ambayo nilikuwa nayo wakati wimbo huu nautengeneza, na siamini kama hauwezi kuchuja kwa sababu wanamuziki wenye hisia kama hiyo wapo na wenye elimu zaidi ya mimi wapo. Tumwombe tu Mungu tutengeneze nyimbo za kiliturujia.
Kwa hivi sasa kuna tatizo la uimbaji umekuwa katika kanisa kwa visasa, hasa kwa kanisa Katoliki, Umekuwa ni vurugu tupu kanisani hivi sasa. Ukitazama hakuna taratibu tena za uimbaji, nota hazizingatiwi, upigaji kinanda utafikiri wanapiga miziki ya segere. Pengine nini hasa unafikiri wapi tumepotoka?
Hapa nafikiri tumepotoka kwa sababu tumewaza zaidi biashara kuliko liturujia. Kwa hiyo ningefikiri kwamba tukitofautisha na kwa kuwa waasisi wetu au makasisi wetu maaskofu wamekubali na sisi kama kwa tufanye biashara, basi kanisani tuimbe liturujia. Kanda za biashara kwa kuwa haziimbwi kanisani, zinatazamwa nyumbani na kusikilizwa majumbani, tufanye biashara na kanisani tufanye liturujia. Ndio.
Mziki ukipigwa wa zamani umetungwa labda karne ya 19 na ukipigwa mpya hivi sasa, wa zamani unaonekana kuwa na unabeba uzito zaidi kuliko hivi sasa. Tatizo nini tofauti ya hapo ukiwa ni mwalimu?
Zamani nyimbo zote zilikuwa zinatengenezwa kwa kulenga liturujia, lakini kwa sasa tunalenga zaidi biashara. Hakuna wimbo wote unaohusu liturujia.
Kwa hiyo katika biashara mko sahihi au mmekosea?
Kibiashara naamini tuko sahihi, kwa sababu kama ulivyomsikia mwenyekiti wangu anasema madhehebu kuni mengi, na kuna baadhi ya wanakwaya wenzetu walihama hadi madhehebu kwenda huko, lakini pengine ni kwa sababu walikuwa wanafuata tu mapambio, na sisi sasa kwa kuwa tunayo tumesimama imara.
Yesu alipindua meza katika meza za wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara katika hekalu la Mungu. Unaoanisha vipi na biashara ya muziki wa kanisa hivi sasa?
Ya, ninachoweza kuonesha kwa kuwa sehemu ya Mungu sio sehemu ya kufanya biashara, ni sehemu ya kiliturujia, ni sehemu ya kiimani, ni sehemu ya kusali. Ili tuishi huko mtaani kwa imani, lazima tuendelee pia kuishi kwa imani. Kwa kumbukumbu yetu ni hizo nyimbo zinazotupa burudani. Nyumbani ni burudani ya kiimani, kanisani ni kuzama kiimani zaidi.
Shangiliani mwalimu. Haya, mtazamaji, yote yanakujia. Mimi nakutakia Jumapili njema.
Nashukuru sana sana.
Tupo pamoja bado tunaendelea kuimba bwana.
Asante sana.
Asante. Basi mtazamaji, huyo ni mwalimu mkongwe toka mwaka wa 2000. Yeye ameanza kutunga kazi zake na alitunga ule wimbo sasa, sala yangu naipa. Sifahamu vizuri sana, mimi najaribu tu, lakini wimbo ambao kwa kweli unabariki Wakristo wengi kabisa. Nakumbuka tu tunaimba moja kwa moja na uimbaji wa Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka kanisa kuu vile vile la Kiaskofu. Hili ni kanisa la Kiaskofu, kanisa la kihistoria la Mtakatifu Anthony wa Padua, na waimbaji ni kwaya. Haya, uimbaji unaendelea.
Hakika Mungu anaufumbua mkono wake na anakishibisha kilicho hai matakwa yake. Waimbaji wameimba vizuri kabisa, ni si wengine wanajulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka Jimbo Katoliki la Mbeya. Asubuhi hii ndio wamepasua anga na Mungu akiwatazama wanadamu wakimsifu kwa furaha kubwa. Shangiliani. Hakika ni siku ya kupendeza kabisa, ni siku ya furaha kabisa. TBC1, shirika lako la utangazaji la umma, tukiwa tumetembelea Jimbo Katoliki la Mbeya tukiinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Makerubi, roho yangu imeungana na Mungu na sifa zinavuma ndani ya kanisa la kihistoria la Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka Jimbo Katoliki la Mbeya. Hata kushangilia. Hakika ni shangwe, ni shangwe. Hivi sasa naongea na kwaya master. Kwaya master kazi yake ni kuifinyanga kwaya ili iweze kuimba vizuri kabisa, na umesikia waufumbua mkono wako wakishibisha kilicho hai matakwa yake. Anaifinyanga kwaya hii ni nani? Ni huyu hapa mwalimu wetu kwaya master.
Naitwa ndugu Agustino January Kalangula.
Kwa nini unatoka jasho na wakati baridi Mbeya hivi?
Ni afya.
Ni afya. Mtazamaji anaweza kashangaa, mimi najiuliza hapa kuna baridi kali na mikono yangu kama vile nahisi na inaganda ganda, lakini mzee hapa anatoka jasho kabisa. Unajua unapoimba unatumia nguvu kama vile unalima. Kuimba si kazi rahisi. Hebu tuelezie shughuli hii ya uimbaji ama ya kumtumikia Yesu Kristo kwa njia ya nyimbo ilianza lini?
Nimeanza tangu mwaka 1970 nikiwa seminari ya Mtakatifu Yosef Kaengesa Seminari.
Mpaka leo hii mwaka 2014 unafanya hiyo kazi ya uimbaji.
Bado nafanya kazi hiyo.
Shangiliani! Hebu tuelezee uimbaji wa wakati wa miaka ya 1970 na wa karne hii ya 21 ukoje? Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kwamba uimbaji wa zamani ulikuwa wa sauti mbili tu, sauti ya kwanza na ya nne. Lakini sasa hivi tunaimba mpaka sauti tano.
Wow. Oh, safi sana.
Ndio.
Na kazi hii ya uimbaji imekupa kama kwaya master, ni ushuhuda gani unaweza kuwapa ukamwelezea mtazamaji wa TBC1 kwamba tokea miaka 1970 unamsifu Yesu Kristo, nini hasa Mungu amekujalia?
Mungu amenijalia kwanza kuwa na umri wa miaka 67 mpaka sasa hivi.
Unaonekana kijana kabisa.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kijana wa miaka 15 akisema tukimbie pamoja tunakimbia tu. Si babaiki, ni kwa sababu kwanza najituma kwenye kwaya na imenisaidia sana kuwa mkakamavu. Pamoja na kuwa nimestaafu kazi, nilikuwa engineer wa idara ya ujenzi makao makuu Dar es Salaam, lakini sasa nimerudi hapa Mbeya. Mimi ni mwenyeji wa Sumbawanga, lakini nimerudi hapa, makazi yangu yako hapa Mbeya.
Kitu kingine Mungu amekutendea ni nini?
Kitu kingine Mungu amenitendea ni kuniweka katika maadili ya Kikristo na kudumu katika ndoa, sina michepuko.
Oh, Mungu akubariki sana. Hongera sana, huu ni ushuhuda mzuri kabisa. Mimi nakutakia maisha mema na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, uimbe hadi siku Yesu atakaporudi mara ya mwisho.
Asante na kushukuru.
Haya, mtazamaji, kuimba ni kuzuri. Unapoimba, nishawahi kusema mara nyingine kuwa msongo wa mawazo unatoweka, unakuwa kijana kabisa. Ninapokutangazia habari za Yesu Kristo, hata mimi naweza kuwa na miaka 100, lakini ukaniona hivi hivi nina nguvu zangu, na nikishika mic hii naweza nikastaafu nikiwa bado kijana, kwa sababu ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Sauti unapomsifu basi unazidi kuwa kijana, kwa sababu huna msongo wa mawazo. Ukiwa na mawazo unaweza ukazeeka. Wale ambao mnahitaji kuimba wenye sauti, njooni mjiunge na kwaya, mfurahishe akili zenu, mpate pia kuokoka. Maana unapoimba malaika mbinguni wanakutazama na sauti zinapaa na watu wanasema amina, amina.
Naitwa Oliver Mtandi.
Oliver Mtandi, ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga na kwaya hii mwaka 2006 nikitokea wilaya ya Chunya ambako nilikuwa kikazi.
Ukitokea wapi? Hongera sana. Hebu tueleze
Yaani wilaya ya Chunya nilikuwa kikazi. Ya rasmi nimeweza kuimba TYCS mwaka 1996 nilivyoanza form 1.
Hongera sana. Kazi ya uimbaji unaionaje?
Ni nzuri sana.
Kwa nini?
Inanifanya niwe jirani sana na Mungu.
Oh, hongera sana. Unawaambia nini unaimba sauti ngapi kwanza?
Sauti ya kwanza.
Hebu imba wimbo wote. Kidogo tu.
Nami nimezitumainia fadhili zako. Nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Sauti nzuri kabisa. Haya, nakushukuru sana. Mimi nakutakia uendelee kumtumikia Mungu hadi mwisho wa maisha yako.
Nashukuru sana sana.
Sauti tamu hizo zinatoka ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua kutoka jiji la Mbeya. Makerubi niko Mbeya jamani, kiinjilisha habari za Yesu Kristo kupitia njia ya uimbaji. Unaitwa nani dada?
Naitwa Anagaibu.
Nywele zako zimekupendeza sana.
Asante.
Haya, tuelezee historia ya uimbaji katika kwaya. Ulianza lini shughuli za uimbaji sasa?
Shughuli za uimbaji nimeanza mwaka 2009
Ukitokea wapi?
nikitokea mkoa wa Tunduru, mkoa wa Ruvuma, Songea.
Okay. Tokea uanze kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, maisha yako unayonaje?
Maisha mazuri sana.
Kwa nini?
Yaani nimejisikia sana faraja na mambo mengi nilikuwa yananishinda, lakini saa hizi baada ya kujiunga na kwaya naona mazuri, kila kitu kinaenda vizuri na mimi najisikia faraja sana.
Haya, unawaambia nini wale ambao pengine akina dada ambao bado hawajajiunga na kwaya, unawaambiaje?
Na hapa yani moyo wa kwamba jamani, twendeni kwenye kwaya tukajiunge, kuna mambo mazuri hapo kule na nyinyi wenyewe mtafurahi sana.
Mimi nakutakia kazi njema ya kumwimbia Mwenyezi Mungu.
Asante.
Haya, ninaye dada mwingine hapa mtazamaji, ni kutoka jijini Mbeya. Mbeya jamani, kuna baridi. Mbeya ni kuzuri, kuna milima mizuri kabisa, mabonde, milima, yote haya yanainjilisha utukufu wa Yesu Kristo. Dada unaitwa nani?
Naitwa Christina Wilson.
Christina Wilson, wewe unaimba sauti ngapi?
Naimba sauti ya kwanza.
Kazi ya uimbaji ulianza lini hasa?
Kazi ya uimbaji nimeanza mwaka 92 nikiwa darasa la 3.
Oh, hongera sana. Ukiimbia kwa gani kipindi hicho?
Nikimbia kwaya moja ilikuwa Ngurudoto Arusha, wilaya ya Arumeru.
Jamani, Ngurudoto Arusha huko.
Ndiyo.
Hongera. Tokea uanze kazi hiyo ya uimbaji, unahisi kwa nini hujaiacha kazi ya uimbaji?
Kwa kweli uimbaji unatoka kwenye damu. Napenda sana kuimba, napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo. Nilipotoka Arusha kuja Mbeya mwaka 95, nikaona bado sauti inaniita kichwani kuwa nikaimbe. Nikatafuta kanisa moja likiwa Uyole hapo hapa hapa Mbeya. Nikaanza kuimba pale. Nilivyoimba mpaka mwaka 98, 99 ndo nikaja hapa mjini nikaanza kuimba hapa. Ndio.
Na kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji imekupa faraja gani?
Kwa kweli imenipa faraja kubwa sana sana sana. Yaani sana nashindwa hata nielezee vipi. Ndio.
Toa ushuhuda kidogo basi kwa Kristo
Kwa kweli nimeanza kuimba toka nilipokuwa mdogo na hata nilipofika pale Uyole baadaye nikakuta napo kuimba tu kama kuimba napo hakunitoshi. Yaani bado kuna kipaji kingine Mungu anataka anipe niendelee kumtumikia. Baadaye nikaanza kujifunza kupiga ngoma pale Uyole, nikawa napiga pia ngoma.
kanisani.
Ndio.
Jamani, shangilieni.
Lakini baadaye
Endelea, endelea.
nikakuta lakini napo bado kama vile haitoshi. Tukamwomba mwalimu wetu Mwalimu Komba, nilipofika hapa akaanza kutufundisha nota ili niwe na mimi mwanamuziki mtunzi.
Jamani, hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Umeshatunga?
Hapana, tuliishia njiani, lakini baadaye pia natarajia kama Mungu akinipa uzima natamani tena niendelee zaidi.
Mimi nakutakia na kuombea kwa Mungu akupe uhai na uje utunge wimbo wako mzuri kabisa ambao utaimbwa duniani na juu mbinguni, malaika, makerubi na maserafi watausifu pia, watatumia wimbo wako kumsifu Mungu huko juu mbinguni.
Amina, amina, amina.
Maisha mema Mbeya. Wa mwisho kabisa, dada, ujambo?
Amina.
Jambo, naitwa Francisca Kimbe au Mrs.
Unaitwa nani?
Komba.
Mrs. Komba, jamani, umeolewa na mume mzuri. Wenyewe pale mna kwa yenu nyumbani najua, kwa familia. Haya, tuelezee historia ya uimbaji wako.
Ulianzia wapi?
Kwa kweli mimi historia ya uimbaji wangu nimeanzia hapa hapa jimboni mwaka 2001 baada ya kumaliza form 4. Ndio.
Komba alikufundisha nini?
Hapana.
Okay. Baada ya kazi ya kumtumikia Mungu ina mambo mengi, pengine ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kazi ya kumwimbia?
Ni za kawaida tu unazokutana nazo.
Maisha yako unayonaje katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Kwa kweli ni mazuri kwa sababu kuimba ni kusali mara mbili. Naishi kwa amani, kwa furaha.
Una watoto wangapi?
Mmoja tu.
Nafikiri mtamlea katika maadili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, sio?
Ndio.
Okay. Unatoa ujumbe gani kwa Wakristo na wasio wa Kristo kupitia TBC?
Nawaalika wote waje kuimba kwenye kwaya na waje kwa Yesu. Kwa Yesu ni kuzuri.
Jamani, kwa Yesu ni kuzuri. Haya, mtazamaji, kwa Yesu ni kuzuri. Neno zuri hilo linatoka ndani ya kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Anton wa Padua kutoka jimbo Katoliki la Mbeya. Makerubi, asubuhi hii nimevuka milima na mabonde, kadhalika mito, hadi nyanda za juu kusini mwa Tanzania, karibu na mipaka ya nchi ya Zambia na Malawi, mbali kabisa. Hapa ni baridi, hali hewa nzuri sana, na utukufu wa Mungu unapofika jijini Mbeya utaona vilima, milima, mabonde, vyote hivyo vikiusifu utukufu wa aliye juu mbinguni, Yesu Kristo. Na asubuhi hii tukaimba na waimbaji wazuri kabisa wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Anton wa Padua kutoka kanisa kuu la kiaskofu vile vile la mtakatifu wao anajulikana kwa jina Anton wa Padua. Ukristo uliingia hapa mwaka wa 1899 ukiletwa na wamisionari wa Afrika White Fathers kutokea kule Sumbawanga, ndio wakasia mbegu yao ya Ukristo kwa mara ya kwanza hapa, na hawa wakazaliwa na Ukristo ukamea ukawa mkubwa kabisa. Hivi sasa kuna dekania zipatazo 7 kutoka jimbo hili Katoliki la Mbeya. Mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Shukrani za dhati mfikie mpiga picha wangu Joachim Kapembe. Anatabasamu kama natamani umuone. Nawatakia sifa na utukufu, nawatakia baraka tele za Mwenyezi Mungu. Mungu akitujalia tutaonana tena. Jamani, kwaherini, kwaherini, kwaherini. Kipata bahati tena tutakuja kuonana tena. Asanteni na kwaherini kutoka jijini Mbeya. Uimbaji hautakoma hadi siku Yesu atakaporudi. Kazi itakuwa ni moja, kumsifu na kumwimbia milele yote. Asante na kwaherini.
Sifani kwa Bwana,